Gilly Bonny Online TV.
Kila robo mwaka kupitia tovuti yake ya mamlaka, yani ile www.tcra.tz, na tumekuwa tunafanya hivyo kila baada ya kota kwisha. Na dhumuni ya taarifa hii kwa vyombo vya habari ni kutoa muhtasari kwa maendeleo ya sekta yetu kwa robo hii ya kwanza, yani 2022-2023. Nitaanza na huduma za upande wa simu. By the way, hii report ninayozungumza tayari imeshapanda, iko kwenye website. Ina muda kidogo pale, kwa hiyo the same report na ndio naizungumzia kwa muhtasari na kwa lugha nyepesi kidogo. Ripoti hii ya sekta kwanza inaonyesha kwamba kuna ongezeko la asilimia 3.4 kwa laini za simu zinazotumika, ambapo hadi Juni mtakumbuka kwamba tulikuwa na laini za simu milioni 56.2 na idadi hiyo sasa imeongezeka na kufikia milioni 58.1 kwa kota hii ya kwanza ya hadi kufikia Septemba 2022. Idadi hii ya laini inahusisha laini zinazotumika kwa maana ya kwamba simu za kawaida na mashine na kuna gadget hizi ambazo sio simu lakini zinatumika kwenye mawasiliano. Aidha, takwimu hizi zinaonyesha kwamba mikoa ambayo inaongoza kwa laini nyingi ambazo kusema ni active SIM cards ambazo zinatumika ni Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya na Tabora. Na uchambuzi huu pia unatuonyesha kwamba kuna ushindani mkubwa kwa sababu hatuna mtoa huduma ambaye amedominate zaidi ya asilimia 35 kwenda mbele kule. Na vile vile inaonyesha kwamba tukiangalia nyuma miaka 5 iliyopita tunaona ongezeko la takriban asilimia 8 kwa mwaka. Yaani muongezeko wa laini kwa mfano miongoni mwa watu kwa asilimia 4 kwa mwaka, na kumekuwa pia na asilimia 78 kwa mfano kwa mwaka 2017, asilimia 81 kwa mwaka 2018, asilimia 88 kwa mwaka 2020 na asilimia 91 kwa 2021. Kwa unaweza kuona kwamba kuna growth pale au kuna ukuaji. Kuhusu gharama za vifurushi vya simu na data, wastani wa gharama wa vifurushi zilikuwa shilingi 7.8 kwa kupiga simu ya ndani ya mtandao kwa mwezi Septemba kutoka shilingi 7.7 iliyokuwa Juni 2022. Na pamoja na ongezeko hili dogo, gharama bado chini ikilinganishwa na vifurushi vya simu kwenda mitandao mingine. Wastani wa vifurushi kwa simu kwenda kwenye mitandao mingine umekuwa shilingi 8.1, ikiwa ni ongezeko la kutoka shilingi 7.6 pale Juni mwaka huu. Tuko kwenye study nyingine ambayo pia itatupa indication tunapoanza kule Januari. Kwa upande wa data, gharama zimeonyesha kubakia kwa shilingi 1.8 kwa MB kama ilivyokuwa Juni. Lakini upande wa idadi ya watumiaji wa huduma za internet huu nao umeongezeka kutoka milioni 29.1 Juni hadi milioni 31 Septemba, sawa na ongezeko la asilimia 6.7. Kuna pia ongezeko la watumiaji wa internet linaonyesha kwamba kulikuwa na ukuaji wa takribani asilimia 17 kila mwaka katika kipindi cha miaka 5 kuanzia ule mwaka 2017. Tuliona kule tulikuwa na 16 na tumeongezeka kupanda gradually mpaka hii 29.1. Lakini pia matumizi ya internet yameongezeka kutoka wastani wa MB 6 637 kwa mtumiaji kwa March hadi MB 6.6 au 6600 kwa mtumiaji kufikia hii Septemba. Tumeangalia pia trend ya utumiaji wa mitandao ya kijamii. Takwimu za ripoti hii zinaonyesha kwamba Mitandao mikubwa mitano ya kijamii inayotumiwa zaidi Tanzania kwa kiwango kikubwa cha data. Tunaona Facebook ikiongoza kwa almost GB bilioni 2.59 na ikifuatiwa na mtandao wa YouTube, WhatsApp, TikTok na mitandao mingine kama ambavyo inaonyeshwa kwenye zile figure kwenye ile detailed report. Hii inatupa nini? Ina maana kwamba watumiaji wetu wamekuwa wanaenda sana huko, na tuna interest ya kuona kwamba kama tumeona zoezi letu la kuwa kidigitali. Tunataka kuona kwamba biashara zaidi, mambo ya shule, mambo muhimu yanafanyika zaidi, na tuna interest ya kuona jinsi gani tuna huko kunaboreka na trend ya aina ya vitu vinavyoendelea kule ni inayoleta afya kwa ukuaji wa uchumi wa kidijiti. Lakini pia tunaona kwamba uchambuzi wetu unaonyesha kwamba hii mitandao ya kijamii imefikiwa zaidi na kifaa kimoja kimoja, yani simu, kompyuta mpakato, vishikwambi hivi na kompyuta za kawaida za mezani. Kwa hiyo tunaona tena walivyofikia Facebook, lakini this time unaona WhatsApp iko zaidi maybe because of idadi ya simu, then ndio inakuja YouTube, Instagram na kadhalika. Lakini ukienda kwenye ile taarifa inakupa details zaidi. Kwa maana nyingine kwamba kuna watu wanafikiwa na internet kupitia kwenye simu zao za mkononi, kuna wanaofikiwa na internet kupitia kwenye kompyuta zao za mezani au wakiwa kwenye internet cafe. Kuhusu sekta ya utangazaji, takwimu zetu zinatuonyesha kwamba visimbusi milioni 3.3 vilikuwa hewani Septemba 2022, vikiongezeka kutoka milioni 3.1 mwezi Juni. Kati ya hivyo milioni 1.6 ni vya kidigitali kwa mfumo wa television au utangazaji wa mitambo ya ardhini DTT ikilinganishwa na vile vya mifumo ya vinavyotumia television kwa njia ya satellite. Tunaona pia kwamba Dar es Salaam obvious, kwa sababu maybe watu wengi wako hapa, naongeza kwa kuwa na visimbuzi vingi, hata Arusha, Mwanza, Mbeya na mikoa yenye visimbuzi vichache zaidi ni Songwe na Katavi. Lakini tunaona pia ukuaji wa televisheni za waya, cable TV umeenea kwa watu karibu milioni 16 kuanzia kule kitrace kuanzia 2018 tulipokuwa tumeanza kutoa leseni kwenye maeneo hayo, na huduma ya televisheni kwa waya kwa mfano imeenea sana mikoa ya Ziwa, ambapo mikoa ya Simiyu inaongoza ikiwa na jumla ya uunganishwaji 4,500 ikifuatiwa na Mwanza yenyewe na mikoa mingine. Tukiangazia pia upande wa huduma za kifedha katika mitandao ya simu, Tanzania inazidi kuendeleza mifumo jumuishi wa kifedha. Takwimu zinatuonyesha kwamba kuna ongezeko kubwa la utumiaji unaofanywa na miamala kwenye simu za mikononi, na takwimu zetu zinaonyesha kwamba kwa mwezi Septemba huduma za pesa kupitia simu za mikononi zimeongezeka na akaunti za pesa za simu kutoka milioni 38 Juni kufikia milioni 39.5 mwezi huu Septemba. Lakini pia kuna mgawanyiko wa hizi akaunti kwa watoa huduma ambapo tunaona kama ambavyo inaonekana kwenye taarifa. Lakini tunaona pia idadi ya miamala imeongezeka kutoka bilioni 349 hadi miamala milioni bilioni 366 Septemba. Kwa hiyo tunaona kuna ukuaji kwenye eneo hilo pia, na kwa maana hiyo akaunti za pesa zimeongezeka kwa asilimia 1.5 katika miezi 9 iliyopita kuanzia Januari hadi Septemba, wakati miamala yenyewe ikiwa inaongezeka kwa asilimia 2. Kwa hiyo tunaona idadi ya watumiaji, idadi ya miamala, lakini hata thamani ya miamala imeongezeka. Kuhusu huduma za posta, huduma za watumiaji na upokeaji wa vifurushi na vipeto Ndani ya nchi imezidi kushamili na kuchochea ukuaji wa biashara. Utakumbuka kwamba vipeto kuna vinavyotoka nje kuingia hapa, kuna vinavyobadilishana na hizi nchi za Afrika Mashariki, lakini kuna vinavyotoka mkoa mmoja hadi mkoa mwingine. Tumeona sasa hivi imeanza kuwa common kwenye mabasi yetu haya yakisafirisha vipeto kutoka mkoa mmoja hadi mwingine, na hii inachochea ukuaji wa biashara kwa sababu kama tulivyosema ecosystem yetu ya mawasiliano inahusisha telecom na internet, content na broadcasting pamoja na eneo la posta, kwamba baada ya mawasiliano kwisha, umeagiza kitu, kinachofuata ni kile kitu kuwa delivered. Ndio concept ya posta na vipeto inakuja kwamba kinatoka huko kilikotoka kinakuja hapo. Kwa kuna vipeto vinaagizwa kutoka nje, kuna vipeto kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, kuna vipeto kwa East Africa na nini. Kwa hiyo ile ecosystem yetu ambayo ina connect kwa upande wa posta na upande wa anwani za makazi, kwa sababu kipeto hakiwezi kwenda just nowhere, nayo inaonekana kukua vizuri, na tunaona kwamba kwa robo ya mwanzo vifurushi 500,000 vimeenda around na kwenda nje ya nchi vipeto 49,000 na tumepokea vipeto 21.9, na inaonyesha kwamba pia tuna ukuaji wa e-commerce au biashara mtandaoni. Of course kwenye eneo hili utakuta kwamba idadi ya watoa huduma wamepungua, na hii ni kwa sababu ya uhuishaji wa leseni, kwamba leseni inakuwa ime expire au mtoa huduma ameamua kufanya biashara nyingine. Lakini hata hivyo tunaona ukuaji wa huduma zile ukiwa unaendelea kuwa chanya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.